Uliokuwa juu ya Elia, uliokuja kumchukua Elia. Utaona moto, alama ya moto, alama ya moto. Na ni kitu ambacho kinaanza kwanza kwenye akili yako, kinaanza kwanza kwenye akili yako, halafu kinatoka kwenye ufalme wa giza, wanaanza kukiona, jamaa ana jambo jipya huyo. Tumeona wahubiri wengi, tumeona maaskofu wengi, tumeona wakemea mapepo wengi, lakini huyu ni kama ni moja ya viumbe watakaotusumbua sana. Na mimi nakwambia, mimi ni moja ya kiumbe nitahangaisha sana mashetani. Kwa sababu mimi cha kwanza sio tu nifanye miujiza, niwe muujiza. Yaani hata bila miujiza ninayoongea yawe muujiza. Hata nisipofanya muujiza ninavyotembea niwe muujiza. Kwa sababu wapo akina Yohana, wapo hakufanya muujiza wote, nchi yote ilimwendea. Nchi yote ilimwendea, inategemea alikuwa amebeba nini, alikuwa anaona nini. Yesu asifiwe. Akina Ibrahim walifanya miujiza gani mingi kule nyuma? Akina Ibrahim walifanya miujiza mingi gani kule nyuma? Licha ya ung'ang'anizi tu wa uelewa fulani walio nao. Ung'ang'anizi tu wa uelewa walio nao. Asifiwe. Kutokea tokeo la Mungu na maamuzi sahihi. Nafikiri akina Yusufu walifanya mambo makubwa sana, waliinua kiwete, waliinua kilema. Eh? Maamuzi sahihi. Fanya sawa sawa. Basi tu ni watu ambao kila nafasi wanayokaa wanaifiti nafasi ya kukutana na mwenyewe. Simsumbue yule anasema vyakula, vyakula, vyakula peke yake. Damu nzima, alama nzima ya damu hiyo juu yako, alama nzima. Kula vyakula, kunywa maji, fanya mazoezi, unajichosha tu. Hivyo vyote viambatanishwe, vikusanywe mle ndani na ile namna yote ambayo Yesu anaweza akaweka sasa alama, akagonga muhuri, akasema huyu amenunuliwa, asiguswe. Asiguswe. Na kuja tena lugha hii, Yesu alikuja duniani sio kutengeneza watu wa kuwanyakua na kuwapeleka mbinguni. Yesu alikuja duniani kuweka alama juu ya watu ambao hawatakiwi kuguswa. Anasema mimi ninao uzima, aniaminie mimi anao uzima tena nao tele. Aniaminie mimi yuna uzima, amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amepita, sio atapita, amepita katika namna zote zenye kufanya huyu mtu afe, amepita. Anaamini, amefanyaje? Mimi nikwambie tutakufa, lakini hata tukifa waovu wataamini tusingeweza kufa. Hiyo ndio uelewe. Hiyo ndio uelewe. Yaani kunia yale unayoyaweza makuu yanakufanya hata usipoyafikia watu waseme angeweza kuyafikia. Na kama hajayafikia lazima katengeneza, kazalisha, kasababisha watu huku nyuma watakaothibitisha angeweza kuyafikia. Aniaminie mimi yuna uzima wa milele. Amepita mautini. Amepita mautini. Kwenye zile namna zote zinazoua kapita. Kapita zile hazijamweza, kapita. Kapita zile namna zote zinazowaondoa watu duniani mle, kapita. Kwa kuniamini mimi kapita. Kwa kulitaja jina langu kapita. Kwa kupita katika njia zangu kapita mautini, kaingia uzimani. Na kusomea mpaka baadaye nakuja kuikuta damu. Twende kwanza tusome chakula. Tito 1 mstari wa 15. Tito 1:15.
Tito sura ya kwanza na mstari ule wa 15. Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi.
Vitu vingapi ni safi kwa walio safi? Vyote ni safi kwa watu gani? Lakini
Lakini hakuna kilicho safi kwao walio
hakuna kilicho safi kwa wanaofundishwa na ndondi au na nyoka au na yoyote anayezunguka na gari ya matangazo barabarani, kunyweni maji.
Matunda ya kutuma mtini, mapapai ya kuchuma mtini, sio ya sokoni, maji ya hakuna kisafi kwa mtu ambaye sio msafi. Hapo kwenye usafi hapo ndio tutaiona usafi, tutaiona alama ya damu, tutaiona alama ya damu kwenye sura zetu, kwenye miili yetu. Fungua, fungua, fungua Yohana 5:24. Tuelewe kitu hapo, tuelewe kitu hapo, tuelewe kitu. YESU hakuja kunyakua watu, hakuja kuandaa watu wa kunyakua, alikuja kuweka alama. Mimi naambiaga mimi ningenyakuliwa mimi, mungevaa majoho mekundu mmependeza hivi? Eh? Hapana, tungevaa ni Mungu anayefanya. Kamwambie Mungu anapofanya. Mungu anatumia mtu aliyejidhabihu. Umetukana matusi mangapi bado nilistahimili. Mungu anatumia mtu aliyejidhabihu. Kajaribu kuanzisha mambo fulani ambayo ni mageni kwenye jamii, ujaribu kuyapenyeza yasimame, utaona kusomewa kwa kila namna. Nilikataliwa mpaka na mama wokovu sana, alikuwa elewi yale mavazi, haelewi, haelewi. Nani alikubali vazi haraka? Kina Robert alikuwa anakuja na suti zao, suti zao. Mimi peke yangu na gauni refu limechana, kubwa kubwa kubwa. Nasema haya ndio mavazi ya watakatifu, mavazi ya maskini. Mimi
Magauni.
Tumekomaa vitu kadha wa kadha. Ningenyakuliwa ungepata wapi karaha hii raha mbili tatu ulio nayo hii? Ungepata wapi kauzima hata kama hajakamilika, hata kama hajawa kamilele, lakini walau macho yanaona sawa sawa, walau vidonda vya tumbo vimeondoka, walau miguu kuwaka moto imeondoka, walau vitu vilivyokuwa vinakusumbua sumbua usiku havikusumbui tena. Haleluya! Uzima huu, lakini wengi ni uzima wa kushangilia kanisani, wengi ni uzima wa kuona mapepo yanaanguka kanisani, lakini wewe unao uzima wa kutembea nao na kukaa nao nyumbani. Unao uzima unaotembea nao ajali kwenye mazingira ambayo ni unbelievable. Unajua tu kabisa hapa nimekwisha, lakini upepo wa Bwana unakuondoa pale, nguvu ya Bwana inakufunika pale. Haleluya! Kabisa kabisa. Unaona gari hili hapa, hili hapa, hili hapa, hapa, hata nikilikwepa bado inanipiga, hata nikilikwepa bado inanipigia upande wa kushoto, hili hapa, lakini nanipiliza hapo, uelewi nimepita wapi. Unakuta homa hii hapa, homa hii ni homa, hii ni homa. Yaani kwa zamani, kwa zamani, hii kwa zamani ndio ilivyokuwa inakuja, kwa hivi imekuja tena na mabawa, imekuja na masana na matawi, yaani ikinikosa hapa bado matawi haya yananipata. Kwa homa hii sitoki, yaani kwa homa hii iliyonijia hapa sitoki. Lakini unakuta walau mawili matatu, unakumbuka mchungaji aliongea hapa, aliongea hapa, aliongea hapa, aliongea hapa, hapa natakiwa niombe hivi, nipige hivi, nichukulie hivi, niishi hivi, kwa vyovyote vile, hata kama itanikuta, lakini nikute mbele ya safari, kulingana na elimu ile, kulingana na ile, unakuta ile homa imeyeyuka wa YESU hakuja kuleta kuandaa kutengeneza kanisa la kunyakua. Alikuja kutengeneza watu wasiogusika, wasiogusika, wasiogusika. Yaani mapepo hayawagusi hao, uchawi hauwagusi hao, malaria haiwagusi hao, mafua hayawagusi hao. Halafu wanapita mtaani, wanasema inawezekana, inawezekana. Mtu anajaribu kuangalia sura, anasema hapana, namfahamu nabii yule, namfahamu mchungaji yule, nafahamu askofu wale, lakini jamaa alikuwa anaongea kweli. Njoo.